الحمد لله الذي جعل رمضان من أعظم الشهور وأبركها، وأنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. اللهم ربنا بارك لنا في شعباننا وبلغنا رمضان. اللهم ربنا بارك لنا في شعباننا وبلغنا رمضان. اللهم ربنا بارك لنا في شعباننا وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema na fadhili zake mbalimbali, hasa juu ya neema ya imani na Uislamu. Walillahi alhamdu, nyoyo za waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote hivi sasa zina shauku kubwa, shauku za kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrullahi almuazzam, shahrullahi almubarak. Imebaki masiku machache Waislamu duniani kote tutaingia katika utekelezaji wa nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu, ambayo ni saumu Ramadhan, kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwani al-ajilla, ni fursa na ni neema kubwa kila mmoja akahakikisha kwamba anatekeleza wajibu wa kufunga ibada hii tukufu, ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake siri kubwa sana. Kabla ya kuangalia asrar zilizomo ndani ya funga tukufu ya Ramadhan, niwakumbushe ujubu saumi Ramadhan, ulazima wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Saumu Ramadhan wajibun bilkitabi was sunna wal ijma'. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni lazima, ulazima uliothubutu ndani ya Qur'an, uliothibiti ndani ya Qur'ani na sunna na ijmaa ya wanawazuoni kwamba kila muumini wa Kiislamu ni lazima afunge. Katika surati al-Baqara aya 183, aya iliyo maarufu katika vinywa vya Waislamu kipindi hiki, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita waumini wa dini ya Kiislamu kwa sifa yao ya imani, kwa maana yule ambaye hana sifa hiyo, ujumbe ufuatao si wake na wala haumuhusu. Ni ujumbe wa wale ambao walioamini, alladhina amanu. Ujumbe wenyewe Mwenyezi Mungu anawaambia kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa nyinyi kufunga, kumelazimishwa kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wale ambao waliokuwa kabla yenu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza ulazima huu wa kufunga, pia akaingilia kutueleza maelezo ambayo kana vile anatuliwaza kwamba ulazima huu Si kwenu nyinyi tu, hata wale ambao waliokuwa kabla yenu pia katika nyimati zilizopita tuliwalazimisha kufunga. Hii kama ni tashbih, na tashbih hii ni at-tashbihu fil fardhiyya wa laysa at-tashbihu fil kayfiyya, yani tunafanana na wao katika ule ufungaji, katika ule ulazima, lakini hatufanani na wao katika ufungaji. Katika ulazima sisi tumelazimishwa na wao waliokuwa kabla yetu walilazimishwa. At-tashbihu fil fardhiyya wa laysa at-tashbihu fil kayfiyya. Ama katika kaifia, namna ya ufungaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila umma aliwawekea taratibu na nidhamu yao ya ufungaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuliwaza kwamba ulazima huu hata kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mfikie lengo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mpate kinga ya kutotenda maasi, ili mpate kinga ya kutoingia motoni siku ya Kiyama. Isawmu junnatun ay alwiqayatun, alwiqayatu min alma'siya walwiqayatu min an-nari yawm alqiyama. Funga ni kinga, inamkinga mtu kutotenda maasi, lakini pia itamkinga mtu kutokwenda motoni siku ya Kiyama. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa ni wacha Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ayyama ma'dudat, kufunga kwenyewe ni masiku machache, siku 29 ama siku 30. Ayyama ma'dudat ni masiku yenye kuhesabika. Ikhwani al-ajilla, aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakayekuwepo miongoni mwenu na hali ya kuwa mwezi umeonekana basi na afunge. Ashuhudu huna bimaana alhudhur, faman kana muqiman fi baladihi falyasum, yule ambaye atakayekuwa yupo katika mji wake basi na afunge, afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwani al-ajilla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutulazimisha kufunga kuna maslaha, kuna maslahi ya ruhan wa jasadan, ruhiyan wa jasadiyan, kuna maslahi ya kiroho na kimwili. Tunapofunga tunajifunza huruma, upendo, kusamehe, kusaidiana. Yani ile funga inamfinyanga mu'min katika hayo. Maana yake ni kwamba roho yake inatengenezeka, roho yake inakuwa ni roho nzuri. Na kila mmoja mnaona nyinyi mnashuhudia jamaatul khair, kila mmoja mwenye uwezo katika mwezi wa Ramadhani, hata awe bakhili au shahih kiasi gani, katika mwezi wa Ramadhani atatoa, katika mwezi wa Ramadhani atatoa sadaka, atatoa kila alichonacho. Ile saumu yenyewe inamfinyanga mu'min katika sura hiyo. Njaa, kitu ambacho kuna baadhi ya watu hawajui njaa ni kitu gani, na kuna wengine njaa katika maisha yao ya kila siku ni kitu cha kawaida. Matajiri, watu wenye uwezo hawajui njaa, lakini katika mwezi wa Ramadhani tutaonja njaa kwa pamoja. Maskini fakiri, tajiri mfalme, raisi mtawaliwa, wote tutaonja njaa kwa wakati mmoja. Wale ambao hawajui njaa, wanapoonja njaa wanapata kuwakumbuka masakini walfuqara na kuweza kuwasaidia, kwa sababu shibe wakati wote inakufanya wewe uwasahau maskini, uwasahau mafakiri. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa ameshika khazina ya nchi ya Masri, lakini alikuwa muda mwingi anakaa na njaa. Akaulizwa, ya Yusuf, atajuu wa anta fi khazain al-ardh, hivi unakaa na njaa na hali ya kuwa uko katika hazina, hazina yote ya Masri unayo wewe? Nabiullah Yusuf aliwaambia, akhafu an ashba fa ansa al-ja'i, naogopa nisishibe nikamsahau mwenye njaa. Kushiba wakati wote kunamfanya mtu amsahau mwenye njaa, lakini saumu inatuleta mahala ambapo Kila mwenye uwezo ataonja njaa, na maana hiyo atawakumbuka mafakiri, atawakumbuka maskini na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo inatufunza huruma, funga inatufunza upendo, inatufunza hata uaminifu. Min thamarati siyam as-sawmu yuallimu al-amana wa muraqabata haqq Allah fi sirri wal alan. Funga inafundisha uaminifu na kuchunga haki za Mwenyezi Mungu katika mazingira ya siri na ya dhahiri. Ni uaminifu mkubwa. Mu'min ingewezekana kabisa akajifungia chumbani kwake, akala, akanywa, kisha akatoka amenuna, akasema inni saimun, mimi nimefunga. Lakini hakuna mu'mini anayefanya hivyo, kwamba akajificha mahala akala akanywa, hakuna hata mmoja. Maana yake mu'mini huyu anaonyesha kwamba yeye ni mwaminifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yasaumu yuallimu al-amana, yeye ni mwaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hata katika mazingira ya siri bado ni mwaminifu mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Uaminifu ambao sasa anatakiwa auamishe, awe ni mwaminifu kwa wengine, awe mwaminifu katika shughuli zake, katika kazi zake, katika kila jambo lake, hata katika mazingira ya siri, kuwa mwaminifu, kwa sababu saumu inakufundisha uaminifu. Saumu inafundisha subra, uvumilivu. Unaacha chakula chako, matamanio yako, mkeo, mumeo, kila kitu chako unakiacha mchana wa Ramadhani, ta'atan lillah wa lirasuli, kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu unaacha. Ni uvumilivu na ni subra kubwa. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin, hakika si vingine Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kusubiri malipo yao pasina hesabu. Miongoni mwa wenye kusubiri esaimun, watu wenye kufunga, watu wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, minasabirin, wao ni miongoni mwa wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada hii kwa kuzingatia hayo ndipo akaitoa hata katika kanuni ya namna ya ulipaji wa thawabu zake. Kila amali anayoifanya mwanadamu Mwenyezi Mungu aliiwekea utaratibu. Alhasanatu bi'ashrin amthaliha, jema moja kwa 10 mfano wake. Lakini ibada ya saumu akaitoa katika kanuni hiyo, kullu amalin ya'maluhu ibnu adam alhasanatu bi'ashrin amthaliha illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kila amali anayoifanya mwanadamu Mwenyezi Mungu anasema utaratibu wake wa kulipa ni huo, alhasanatu bi'ashrin amthaliha, jema moja kwa 10 mfano wake. Na katika riwaya nyingine ila 700 dhifin, mpaka ziada 700. Lakini saumu akaitoa akasema saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, nami ninajua nitamlipa nini mwenye kufunga. Ni ibadatun la riaa fi, ni ibada ambayo haina ria ndani yake. Sumu ayuha almu'minun, fungeni enyi Waislamu waumini kwa kutekeleza agizo la Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ibadatun la riaa fi. Swala inaweza ikaingiwa na ria, kwamba unakwenda msikitini Sheikh Abbas bin Ramadhani akuone kwamba nawe unasali, fulani akuone kwamba nawe umeingia msikitini. Ibada ya sala inaweza kuwa na ria, ukafanya ili nawe uonekane kwamba unasali. Zaka inaweza kuwa na ria, ukatoa ili uitwe wewe fulani ni karimu, unatoa, ni mwema, unasaidia watu. Ria maana yake ni kufanya jambo ili uonekanwe na mwingine. Na ria mina shirki al-asghar, ni katika shirki ndogo, ni jambo ambalo halifai, linaharibu kabisa ibada. Zaka inaweza kuingiwa na ria. Alhajju inaweza ikaingiwa na ria. Unakwenda Maka ili ukirudi uitwe alhaji fulani, ukatamba kwamba nimekwenda Maka. Lakini Mtume anasema saumu ni ibadatun la riaa fi bainaka wa baina rabbik, ni ibada ambayo haina ria kati yako wewe na Mola wako tu.
Ni ibada ya siri, na ndio maana Mwenyezi Mungu kanuni ya ulipaji akaitoa katika utaratibu ule, akasema funga fa innahu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu mimi nami ninajua nitamlipa nini mwenye kufunga. Ikhwani al-ajilla, saumu Ramadhan wajibun bilkitabi was-sunna wal ijma', ni lazima tufunge wala hakuna khiari. Waache watu kujitia maradhi wasiokuwa nayo katika mausimu ya saum. Msimu wa saumu kuna baadhi ya watu hujitia maradhi wasiokuwa nayo. Kuna anayejitia pressure ili asifunge, mwingine hujitia vidonda vya tumbo. La, la tatamaradhu fatamradhu fatamutu, msijitie maradhi mkaja pata maradhi kweli mkaja kufa, eti mnaikimbia Ramadhani. Kuna baadhi ya watu katika nchi ad-duwalul arabia wanahama nchi wanakwenda katika nchi za Ulaya eti wanaikimbia Ramadhan. Inna hadhihi la shay'un ajib, ni jambo la kushangaza muumini wa Kiislamu, unaikimbiaje Ramadhan? Kila mmoja aone kwamba anafunga funga ambayo ni ya lazima, si khiari, na shuruti zake ni tano ili uweze kutekeleza ibada hiyo. Kwanza, antakuna musliman, uwe Muislamu, ni ibadatun islamia. Asiyekuwa Muislamu saumu ya Ramadhani si yake. Wako baadhi ya watu wanasema, oh, rafiki yangu nikusaidie kidogo. Hakuna masala hayo katika Uislamu. Ukitaka kufunga Ramadhani, aslim, ingia katika Uislamu, tamka shahada, utafunga Ramadhani. Ni ibadatun islamia. Sharti la kwanza, antakuna musliman, uwe Muislamu, kwa maana asiyekuwa Muislamu Ramadhani si yake. Sharti la pili, antakuna aqilan, uwe na akili timamu, kwa maana tunamtoa hapo mgonjwa wa wazimu, mwenye utindio wa ubongo, mwenye matatizo ya kichwa cha wazimu, anatoka kwa sababu yeye si aqil, si mumayyiz. Hilo ni sharti, al-aqlu, uwe na akili timamu. Na sharti la tatu, antakuna balighan, ufikie baligh, kwa maana kijana amebalighi, ameota, binti amevunja ungo, ndio albulugh, baligh. Tunamtoa mtoto hapo, halazimiki kufunga, anaweza kuzoeshwa tu kuifunga hiyo Ramadhani, lakini kwake si lazima. Na sharti la nne, antakuna sahihan, uwe na uwezo, alqudra ala siyam, uweze kufunga, kwa maana afya kama hairuhusu wewe una hukumu nyingine. Faman kana maridhan, tunampeleka katika hukumu hiyo, au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar, ataruhusiwa kula. Kwa hiyo kuwa na afya yenye kuruhusu kufunga, hilo ni sharti. Usije ukafunga ukiwa na maradhi ambayo ukifunga utapoteza maisha, utakuwa umejiua wewe mwenyewe kwa ujinga. Sheria imekuruhusu kama una maradhi ya kutokuruhusu kufunga, yamethibitishwa na daktari kwamba ukifunga utadhurika, unaacha kufunga. Hilo ni sharti, lazima uwe sahih, afya yako inaruhusu kufanya hivyo. Na sharti la tano, antakuna muqiman, uwe mkazi wa mji, kwa maana upo katika mji. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ishuhudu bimana alhudhur, atakayekuwepo miongoni mwenu. Maana yake kama mtu umekutwa uko safarini, una hukumu nyingine. Mwezi umekuandamia ukiwa safarini, wewe una hukumu ya msafiri tu, unakula muda wote wa safari yako. Huu ni wepesi wa dini hii tukufu ya Kiislamu. Hizi ni shuruti ili mtu aweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, atakum Ramadhanun shahrun mubarakun faradha Allahu alaykum siyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema kila ulipofika mwezi mtukufu wa Ramadhan, akiwaambia Waislamu, atakum Ramadhanun shahrun mubarakun, imekufikieni Ramadhan au umekufikieni mwezi wa Ramadhan, mwezi wenye baraka, kufunga.
Tuftahu fihi abwabul jinan, milango ya pepo ufunguliwa. Wa tughlaqu fihi abwabun niran, na milango ya moto ufungwa. Wa tusfadu fihi shayatin, na mashaitani nao ufungwa. Wa fihi lailatun khairun min alf shahrin man hurima khairaha faqad hurim. Na katika huo mwezi ndani yake kuna usiku wenye heshima kubwa. Mwenye kunyimwa kheri za usiku huo amenyimwa kweli kweli kheri mtu huyo. Ikhwani al-ajilla, kwa hakika hatuna budi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao tutaupokea baada ya siku chache, sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote. Ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo Waislamu wakiongozwa chini ya mufti mmoja, ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kuwatangazia kuingia kwa mwezi wa Ramadhan na kutoka kwa mwezi wa Ramadhan. Ziko baadhi ya dual, baadhi ya nchi watu wametofautiana kiasi kwamba wamekuwa na mamufti wawili, wana mamufti wawili tena katika nchi za Afrika. Lakini kwetu walillahi alhamdu tuna mufti mmoja tunayemkiri na kumkubali, na yeye kwa mamlaka yake ndiye ambaye ana haki ya kuwatangazia Waislamu juu ya kuthibiti kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uislamu ni nidhamu, Uislamu ni taratibu. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume mwenyewe alayhi salatu wasalam, sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ndiye mamlaka. Lakini baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, mamlaka ni warathatul anbiya, mamlaka ni wanawazuoni, na wanawazuoni wana kiongozi wao mkubwa. Hii ndiyo nidhamu alamian. Mamufti ndio wanakuwa viongozi wakubwa katika nchi, katika Edwardul Islamia. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Umar anasema taraa an-nasu lihilal, watu walionyeshana mwezi, mwezi ule, mwezi ule. Fa akhbartu Rasulullahi anni ra'aytuhu, nikampa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nimeuona, katika waliouona nami pia nimeuona. Fasama wa amara an-nasa bisiyami, hadithu muttafaqun alayhi. Mtume akafunga na akaamrisha watu kufunga. Tunajifunza kwamba unapouona mwezi basi chukua hizo taarifa zipeleke kwenye mamlaka. Si kila anayeuona mwezi ana haki ya kuutangaza, la, si nidhamu ya Uislamu. Nidhamu ya Uislamu, umeuona mwezi katika eneo lako, kuna imamu wa msikiti wako wa karibu, utampa habari. Katika eneo hilo kutakuwa na shekhe wa kata, katika eneo hilo kutakuwa na shekhe wa wilaya, katika eneo hilo kutakuwa na shekhe wa mkoa, katika eneo hilo kutakuwa na chombo kikubwa ambacho hao wote sasa watapeleka taarifa huko, na huko ndiko chombo ambacho ni baraza la ulama chini ya Mheshimiwa Mufti kwetu Tanzania na katika nchi nyingine mbalimbali, ndio wenye mamlaka ya kutangaza mwezi huu. Idhan nidhamu hii ni vizuri ikafuatwa na ikatekelezwa. Na mimi kama katibu wa kamati ya mwezi ninatoa wito kwa Waislamu, katibu wa kamati ya mwezi kitaifa, kwamba mwezi utakapoonekana mahala popote, Waislamu watoe taarifa kwa mashekhe wao walio karibu, na mashekhe nao watapitisha, watapeleka hizo taarifa mbele, na hatimaye Waislamu hawatoyumbishwa. Tukiwa na majogoo wawili, kila mmoja anawika, alfajiri itapotea na alfajiri itaharibika, kwa maana hatutaijua alfajru sadiq, alfajiri ya kweli na ya hakika ni ipi. Hatari yake ni kwamba Waislamu watagawanyika, Waislamu watatofautiana, na hili jambo likizoeleka katika sura hiyo litakuja kuleta hatari mbele yake. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati tunaendelea kuusubiria mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukumbuke nidhamu yetu ya Kiislamu juu ya masala ya mwezi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Ikiwa mmejinjikiwa na kiwingu mkashindwa kuona, basi kamilisheni Shaabani siku 30. Na huku ndiko kuthibiti kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yathbutu shahru bi ru'yati al-hilal walau min wahidin adlin au biikmali iddata Sha'bana 30 yawman. Mwezi unathibiti kwa kuonekanwa na mwezi, kuonekanwa mwezi japo na mtu mmoja aliye muadilifu, akiuona mtu mmoja aliye muadilifu, au kwa kukamilika Shaabani siku 30. Shaaban zikikamilika siku 30, automatically siku inayofuata mnaingia katika saumu ya Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika Shaabani yetu na atufikishe Ramadhani. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tupe taufiki ya kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakuomba ya Rabbi, tupe taufiki ya kuufunga huo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakuomba ya Rabbi, kwa kukuomba sana kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, mtangulie huyu mama na umpe taufiki katika madaraka yake, msimamie katika kuwaongoza wa Tanzania, muhifadhi na kila aina ya shari. Ni mwanamke jasiri ambaye haongozi dola ya Kiislamu, anaongoza dola ya kisekula, anaongoza wa Tanzania. Mpe taufiki ya kusimamia yale ambayo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa ili aweze kuyasimamia kwa haki na uadilifu. Sisi ni haki yetu wanawazuoni kuwaombea viongozi kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usipomwombea kiongozi, akipotoka, akiharibu, madhara yake yatawafika watu wote. Viongozi ni lazima waombewe. Kiongozi akiharibu, madhara yanawaenea watu wote, lakini akiombewa akapata esadat, maana yake ni kwamba manufaa yanawaenea watu wote. Idhan Mwenyezi Mungu tunamuombea mama huyu rais wetu kila la kheri na umpe mafanikio katika kuiongoza nchi hii kwa rehema zako, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba 'alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, wa ba'd. Ndugu Waislamu, niwakumbushe nguzo mbili za saumu. Siku zote ibada hizi tunatakiwa tuzifanye ala basiratin, kwa ilmu, si kwa kubahatisha. Na kipindi hiki tuwaulize mashekhe na wanawazuoni juu ya masaili mbalimbali yanayohusiana na funga zetu, ili funga zetu zibaki kuwa salama. Inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu. Kila mfalme ana mipaka yake, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyaharamisha. Yako mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, usije ukayafanya hali ya kuwa umefunga, funga yako ikaja kuharibika. Tuwaulize mashekhe wetu, maimamu wetu, ili tuweze kuitekeleza funga hii Uyaqini na kwa ilmu. Nguzo za kufunga ni mbili. Lisiyami ruknan, tunaelezwa nguzo mbili ambazo kila mmoja anatakiwa azijue. Nguzo ya kwanza ni nia. Nia, nia waniyatu mahalluha fil qalbi, na nia mahala pake ni moyoni. Lakini wanaozuoni wametuelekeza pia talaffudhu biha, kuitamka si jambo baya, kwa maana kuijadidisha nia yako uliyoikusudia ukaitamka katika ulimi, unaitia nguvu ile nia yako ambayo umeikusudia katika moyo wako. Si vibaya kuitamka nia kama tunavyonuishana katika misikiti yetu, lakini hasa mahala pake ni moyoni. Sasa nia hii inatakiwa ipatikane kabla alfajiri. Usije ukanuia kufunga kesho nia ambayo umeileta baada ya alfajiri, funga hiyo itakuwa si sahihi. Man lam yubayit siyama qabla alfajri fala siyama la, hadithu rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, asiyelala na nia ambayo imepatikana kabla alfajri ya kufunga kesho, huyo akifunga hana funga. Kwa hiyo nia ni lazima ipatikane kwamba wewe utafunga kesho, na nia hiyo ijikariri kila siku. Wako baadhi ya wanaozuoni wamezungumza, unaweza ukatia nia moja tu kwamba nitafunga Ramadhani yote, lakini lililo bora zaidi, kila usiku lazima utie nia kwamba utafunga kesho. Nia ni kitu muhimu sana. Innamal a'malu binniyat, hadithu muttafaqun alayhi. Malipo yote yatalipwa kwa kuzingatia nia. Kwa hiyo nia ni nguzo ya kwanza ambayo mnatakiwa muijue. Lakini nguzo ya pili ni kujizuia na vyenye kufunguza, min tulu'i alfajri ila ghurubi shams, tokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuchwa kwa jua, wewe jizuie na vyote vyenye kufunguza. Tazama taarifu hii ya kisheria, haikusema al-imsaku anil akli wa shurbi, kujizuia kula na kunywa. Hapana, imesema na vyenye kufunguza, kujizuia na vyote vyenye kufunguza, kwa maana ni zaidi ya kula na kunywa. Laisa siyamu min al-akli wa shurbi, kufunga si kujizuia kula na kunywa tu. Innama siyamu min al-laghwi war-rafath, kufunga ni kujizuia na machafu na maovu yote. Kwa hiyo tujipange kujizuia na kila aina ya maovu na kila aina ya dhambi na kila aina ya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza. Maana yake ni saumul jawarih, kufunga viungo vyako vyote. Funga macho yako, acha kutazama vipitavyo Kariakoo, kila kinachopita unakisindikiza kwa macho. Funga macho yako al-akhi al-karim. Saumul jawarih, macho yako yasisindikize vitu vya watu. Funga macho yako. Funga masikio yako kusikiliza ya haramu. Mwezi wa Ramadhan unasikiliza music, unaangalia mambo, unasikiliza mambo yasiyofaa. Mwezi wa Ramadhan, funga masikio yako. Mikono yako funga, acha kula rushwa. Sema mimi sipokei rushwa kwa utukufu wa Ramadhan, wala sitoi rushwa kwa utukufu wa Ramadhan. Kuchukua haki ya mtu, kumpiga mtu, kudhulumu, mkono wako nao umeufunga kutenda la haramu. Miguu yako acha ifunge isiendee mambo ya haramu. Saumul jawarih, funga viungo vyako vyote, mdomo wako usimtukane mtu, usimsengenye mtu, usimtete mtu. Na hii ndio itakuwa maana ya kufunga. Unafunga viungo vyako vyote, lakini kama utafunga tu mdomo wako kutokula na kunywa, lakini viungo vingine ukaviacha vifanye yasiyompendeza Allah subhanahu wa ta'ala, falaysa lillahi haja, falaysa lillahi haja an tatruka ta'amaka wa sharabak. Mwenyezi Mungu hana haja ya wewe kuacha chakula chako na kinywaji chako, ni bora ule tu, ni bora ule, kwa sababu hujajua maana ya kufunga ni nini. Kufunga si kujizuia kula na kunywa tu, ni kujizuia na yote yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mengine ni ya halali, lakini mchana wa Ramadhan unaambiwa usiyafanye. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu za funga tutakazofunga. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu, aendelee kuijalia kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu maiti zetu waliotangulia na mashekhe zetu ambao waliotufikisha hapa.
برحمته وهو أرحم الراحمين. واعلموا أن الله صلى على نبيه قديما وأمركم بذلك إرشادا وتعليما، وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحابه السادة الحنفاء، وخص منهم الأربعة الخلفاء أبا بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين من المبشرين في الجنة، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. قوموا لصلاتكم يرحمكم الله.